Mchimbuko wa ardhi unasababishwa na maji ya mvua yanayoenda kwa kasi. Huo mchimbuko waitwaje?
Hiyo si ni mporomoko wa ardhi.
Hapo ni kama sishikanishi kabisa.
Maporomoko.
Inaitwa maporomoko ya ardhi.
Inaitwa mmomonyoko wa udongo.
Mporomoko wa ardhi.
Mtetemeko wa ardhi.
Unaitwa msisimko wa ardhi.
Si ni mporomoko wa ardhi ambao unaleta mmomonyoko wa udongo.
Mafuriko. Poromoko wa maji.
Makorongo ama mmomonyoko wa ardhi.
Hiyo ni maporomoko.
So ni mafuriko ya ardhi.
Hapo sina maoni.
Sina maoni.
Hana maoni.
Hana maoni. Bakari
amejaribu kutoa maelezo hayo. Hayo, huo mchimbiko wa maporomoko yanayosababishwa na maji ya mvua yanayoenda kwa kasi unaitwa mvo kwa Kiswahili. Na ni majina ambayo yanatumika kwenye lugha ama makabila ya Kibantu mbalimbali tu. Ndio.
Kitu ambacho ningetaka kumkumbusha mtazamaji, zamani rais wa pili alikuwa anapeleka watu kutengeneza gabions. Yale masanduku ya nyaya zimefungwa na mawe yakatiwa ndani ili kuzuia mvo, kwa sababu maji yakizidi udongo pia una momonyoka na panakuwa
na hiyo mivo ndio inayosumbua watu sasa hivi.
Sasa hivi
barabara zinatengeneza mivo, maeneo ya mitaa yanatengeneza mivo, mifereji na mito yenyewe inakuwa mivo.
Hai, sasa kuna hili neno lingine, Hidaya. Mimi Hidaya ninayojua ni wimbo wa Susumila na Chikuzi. Hidaya, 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 Hidaya. Sasa leo tuambiwa kuna hidaya mwingine ama hidaya nyingine. Hii hidaya kwanza kabisa inamaanisha nini? Hili neno hidaya.
Hidaya maana yake kwa kweli ni zawadi. Zawadi unayomtunuku mtu unayompenda kwa dhati ya moyo wako. Kama vile kwa mfano Mashirima, mtu akupende tu, alafu aje akuletee zawadi ambayo anasema hii ni yako, tafadhali wala usimgawie mtu. Sasa amekutunuku kwa kukupa hidaya.
Aha.
Ndio.
Ukweli pia mwanamke akikaa sana kama hajajaliwa mtoto, kwa bahati nzuri akapata mwana, anamzaa Hidaya ama Zawadi. Ndio unapata kuna marafiki zako wengi wanaitwa Zawadi, wengine wanaitwa Hidaya. Kwa nini? Kwa sababu amekaa tu ashangaa, Yaani hii ni ya Mola straight.
hii ni tunu kutoka kwa Mungu.
Hai, tukisalia na hilo hilo la Hidaya, kuna maneno manne hapa kwa Kiingereza: cyclone, tsunami, hurricane, whirlwind. Kwa Kiswahili, hebu tuanze na hii cyclone. Kwa Kiswahili itaitwaje?
Hata sasa hivi ametutahadharisha kwamba ipo cyclone inayoitwa Hidaya. Hiyo cyclone ni tufani. Alafu kuna nyingine ambayo umesema ni hurricane. Ni mtu na ndugu yake, inaitwa kimbunga. Alafu kuna moja nyingine ambayo umeita tsunami ambayo kwa Kiswahili ni kabobo. Kabobo, kabobo. Alafu kuna hii nyingine inaitwa whirlwind ama whirlwind. Kutegemea ulisoma shule gani, chini ya mti ama zile shule nyingine. Kwa hiyo inaitwa chamchela. Hiyo wakati mwingi hutoa hadhari kubwa kwenye harusi. Mnapika biriani, inatokea hapo hapo tu watu watatu hivi, inaitwa chamchela. Vumbi fulani hivi watu wanaita kishetani ambayo inapanda juu inaweza ikaingia kwenye sufuria ya biriani
na ikaharibu mtuzi. Na walosoma jiografia, tufani waziona kwenye bara Hindi. Kule Atlantic kuelekea Marekani ndio unapata joto kutoka Sahara la vuka na upepo la kwenda sasa ndo zaleta sasa hizo Bakari anazungumzia hizo hurricane, vimbunga ambavyo vina yani nguvu mara 10 ya hizi tufani.
Aha. Hai. Pia kuna vile vifaa ambavyo huwa vinawekwa kwenye mabati ambavyo vinatumika kukusanya maji kisha inatiririka kuingia kwenye mitungi hivi.
Sawa.
Hivyo vifaa vinaitwaje kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili vifaa vile vinaitwa mifumbi, ama kikiwa kimoja ni mfumbi, yani gutters. Vifaa vinavyowekwa katika ncha za paa la nyumba ili kukinga maji ya mvua, aghalabu maji ya mvua mara nyingi, ili kuingia ima kwenye mtungi au kwenye sehemu yoyote ile ambayo unataka kuhifadhia maji. Kwa hivyo ni mfumbi, gutters.
Aha.
Naam.
Hai. Na Munene, katika miaka ya nyuma, enzi za mababu, kulikuwa na wale watu ambao walikuwa wanaaminika kwamba wakiomba ama wakifanya matambiko fulani mvua itanyesha.
Usiseme enzi za zamani, juzi tu kwenye sherehe za za Labor Day kotu hapa wakizungumza. Nilisikia ametajwa mmoja, sitamtaja, aliambiwa wewe, watu wasiwe na haraka. Mwenzetu mmoja hapa ametoka, babake alikuwa ni Mgimba. Hao watu ambao walikuwa wanatumwa sana sana kutoa dua wakati ambapo kuna ukame. Kumbuka hao Wagimba kama nitawaita hivyo, ni watu ambao dua ambazo walikuwa wanazitoa sana sana kwa sababu ukame umekithiri na tunaomba mvua. Lakini sidhani wana nguvu ya kuisitisha, kwa sababu kwa sasa wangekuwa nazo labda wangeshaisitisha. Hao Wagimba.
Haya. Na hiyo dua ya kuombea mvua wakati wa ukame yaitwaje?
Hiyo dua Kiarabu inaitwa istisqa, lakini Kiswahili wanaita istiskai.
Ehe.
Dua ambayo inaomba kwa lengo la kuleta mvua, hususan pakiwa na ukame mkubwa sana au mkali sana. Naam.
Haya. Na pia wakati huu ambapo kuna mvua nyingi, utaona mitindo ya mavazi marefu ya kujikinga dhidi ya mvua. Muneni.
Jamba koti, raincoat. Sana sana wanaume ulikuwa unapata unavaa vijikabuti virefu. Kuna vya bei rahisi ambavyo ni vya nailoni nailoni hivi, lakini kuna wale watu wanavaa vile videsigner kama vya Bakari. Lakini zote hizo ni jamba koti.
Haya, alafu kuna kianga.
Ndio.
Kianga ni kitu gani, Bakari?
Wakati mwingi mvua inanyesha tu, alafu ghafla panatokea kajua fulani hivi. Sasa lile jua linalotoka baada ya mvua kunyesha ndio linaitwa kianga, na pia linaitwa uchaza. Ndio.
Haya.
Naam.
Na sijui kama ni mimi peke yangu, labda umri umeenda. Wakati mwingine kama huu kuna mvua, lakini unahisi joto jingi mwilini.
Sana sana watu wa Diani kule, wakati wa msimu wa mvua, na Bakari alimpeleka, nilihangaika sana. Kifuku ni wakati ambapo kunanyesha, lakini pia kuna joto ajabu. Kwa maliza kunyesha jua la chomoza. Unajua mara nyingi kwenye msimu wa mvua watu wanaona tu mawingu kwa kaa giza giza, lakini kuna wakati mvua inatandika ta masaa mawili, baadaye jua wow, unahisi joto tena mvua. Na ndio unasikia Wakenya huko wanasema hii jua ni ya mvua.
Si bure.
Naona unataka kuanza mengine hapa.
Ama hata hili joto la
Hili joto ni la mvua.
La mvua.
Tabia za Wakenya.